Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya maandalio kwa ajili ya Sabato ya siku ya kesho. Nipende kuwashukuru washiriki pamoja na waumini wote ambao tulikuwa pamoja katika vipindi mbalimbali katika makambi ya mwaka 2024.
Amina.
Nimebarikiwa kuja kuhudumu kwenu. Mungu awabariki, ninawaombea.
Amina.
Kila ninapopata nafasi ya kuwahudumia wengine, ninajiona na mimi ninakuwa kiroho.
Hakika.
Pastor Wiso, Mungu akubariki sana. Mafundisho yako na maneno yako yamenibariki na yamenisogeza tena kwa Kristo.
Amina.
Pastor Kivuyo amekuwa ni baraka kwangu pia. Jumbe zake nyakati zote zimenifanya nimuone Yesu kila wakati. Nyimbo zote wanakwaya mlizomtukuza Mungu zimenisogeza tena kwa Yesu.
Amina.
Vijana, darasa letu limenifanya pia kuona kuna haja ya kuendelea kujifunza kila siku. Mungu awabarikini wote.
Amina.
Sasa kuna mambo machache tu ya kuweka sawa. Tulijifunza mambo mengi wiki hii. Nilikuwa nikisimamia vipindi viwili. Kipindi kile cha maidara nikijadiliana pamoja nanyi kuhusiana na huduma binafsi ndani ya kanisa. Lakini pia wakati ule wa mchana tulikuwa na kipindi cha uongozi. Tuliangalia sifa za kiongozi, hasa tulijikita kwa mzee wa kanisa, na kisha nikazungumza kwa habari ya viongozi wote ndani ya kanisa la Mungu. Jana tulikuwa tunaangalia habari ya malezi ya washiriki wapya au waumini wapya, na tukaangalia moja ya sababu inaweza kuwafanya waondoke ni namna ya maisha yetu na mahusiano yetu. Sasa tufanye nini? Mungu atusaidie. Tumetambua ya kwamba tumeitwa sote kuwa washuhudiaji. Mahali ulipo hauhitaji kutumia bajeti kubwa ya fedha kufanya uinjilisti. Kile Mungu amekutendea kinaweza kuwa ubiri tosha la kumkomboa mwanadamu mwingine. Wakati fulani nilipokuwa nimebatizwa, nilikutana na mama aliyenilea, jina lake ni Naomi Marwa. Yule mama anampenda Yesu sana. Ni mama wa maombi. Ni mama anayejitoa. Nilijifunza kwake juu ya Mungu. Nilianza kumuuliza, mama, Mungu amewahi kukutendea kitu gani? Ananiambia, mimi nilikuwa kuna wakati sina pesa na kuna kazi natakiwa kuifanya, nikaomba Mungu akafungua njia akanipatia. Visa vyake vilinijenga imani. Maisha yake na mahusiano pamoja na Mungu yalinifanya na mimi nitake kuwa karibu na Mungu anitendee kama alivyomtendea huyo mama. Vijana, niliwashuhudia ushuhuda wa namna nilivyokwenda shule ni kupitia huyo mama Naomi Marwa. Maisha yetu tunayoishi, mahusiano yetu na Mungu, yale Mungu ametutendea linaweza kuwa ubiri tosha la kumfanya mwingine kuokolewa na kuja ama kusalia ndani ya kanisa. Lakini maisha yetu yale yale pia tunayoishi yaweza kuwafanya wengine waondoke ndani ya kanisa la Mungu. Wakija watu wanatuona maneno yetu tuliongea wakati wa mikutano ni tofauti na maneno tunayoongea tukiwa kanisani sisi katika Sabato za kila wiki. Vijana wadogo wanabatizwa, wanahitaji kutiwa moyo. Wengine hawakuwa Waadventista wa Sabato, wana tabia ambazo kwa kweli ndani ya kanisa hazipo. Lakini tuna viongozi gani wa kuwatia moyo hao vijana? Wakati nikichaguliwa kuwa karani wa kanisa na wa shule ya Sabato pia, nilikuwa kuna nguo fulani hivi nazivaa na viatu fulani hivi navivaa kama vya watu tu nje. Lakini lile kanisa waliniamini, waliona ninaweza kubadilika. Vijana wengi leo wanaogopa kuja kanisani, wanaogopa kumtumikia Mungu kwa sababu tunawajaji kwa mionekano yao. Sisi sote ni wenye dhambi, tunahitaji neema ya Yesu Kristo tuweze kubadilishwa. Ninawatia moyo tena, tunapomaliza makambi ni kitu gani tunachoondoka nacho? Vijana tulionao kanisani, ulimwengu unawataka. Kila siku shetani hubuni mbinu kwa ajili ya kuwateka vijana. Tusipokuwa na Roho wa Mungu tuliyemwomba na kujifunza kukua katika Kristo, tutawaondoa wote ndani ya kanisa. Kwenye vikao vyetu vya uchaguzi, kwenye mabaraza yetu, vijana wapewe nafasi wamtumikie Mungu. Tusikae tu tunahubiriana sisi, tuondoke tuwahubiri watu wengine wamwone Yesu. Mungu anatuita sote. Tuliangalia kile kitabu cha Marko ya kwamba Yesu akawaita akawaambia, nendeni mkahubiri. Mungu ametuita sote kwa pamoja, na asubuhi tumeangalia ya kwamba kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Umejiwekea lengo la kuwaleta wangapi kwa Yesu? Tumekuwa tukijitahidi sana kuwafanya watu kujua dini. Hoja ya Yesu sio watu waijue dini. Hoja ya Yesu ni watu wamjue Mungu. Basi natosha. Midahalo tunayoifanya ni midahalo tunayoifanya ya kidini. Wahubiri watu wamwone Yesu. Natamani kuwaona mkisema, Mungu nisaidie, unitendee na mimi yale matokeo na kazi za Roho Mtakatifu, ili niwaambie watu waje kwa Yesu. Tutaimba, tutahubiri, lakini kama hizo hazitokei, mahubiri yetu si chochote. Tunamhubiri Yesu, lakini Yesu amekutendea kitu gani? Yesu amekutendea kitu gani? Mara nyingine tunaogopa, sasa mchungaji, nitahubiri kitu gani? Nitasema kitu gani? Kana kwamba wanaotakiwa kuhubiri lazima upate semina, unaanza hivi, unaanza hivi, unaanza hivi. Hakuna. Nilikwenda majuzi hapa kwa fundi. Nikiwa kwenye ofisi yake nimekaa tu, wakawa wanaongea wao wenyewe, wanaongea tu. Binti mmoja akaanza kuzungumza habari ya mahusiano ya wanandoa. Ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano kwa kuwa sio muumini na kijana akampatia ujauzito, akajifungua na kijana, mahusiano yakavunjika. Je, kuna tumaini tena kwa huyo binti ukikutana naye kumwambia? Kwa hiyo niliwaacha wazungumze, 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 na mwisho nikamwambia bado Mungu anakupenda. Bado Mungu ana mipango na wewe. Na kisha nikitamani kuondoka, Roho ananiambia pata msukumo, omba naye. Kwa hiyo sio lazima uanze kumwambia tufungue kitabu cha Mathayo, tufungue kitabu cha Kutoka. Mara nyingi hatufanyi uinjilisti kwa kuwa tunakwenda na mawazo yetu ya kuwageuza watu kuijua dini. Hebu tusome kitabu cha Kutoka 20. Inasemaje? Mtagombana, mtapigana au utafanya chochote. Niliwaambia hapa juzi, Nikiwa nakwenda kufanya ushuhuda kwa yule mzee, tunashuhudiana, tunajifunza. Mawazo yangu yote ni kumfanya awe msabato. Siku hiyo aseme, Bwana, kuanzia leo nitaitunza sabato. Kwa hivyo leo nikikutana na mtu ambaye hajamjua Yesu, wala sitamwambia chochote, nitamwambia kuhusu Mungu na habari njema. Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka. Basi nikaomba naye. Nilipoomba na yule dada, machozi yakawa yanamtoka. Jambo jingine ambalo tumekuwa tukishindwa ni habari ya namna gani kufanya uinjilisti. Bajeti kubwa inawekwa milioni 20, lakini impact hakuna. Kwa maana nyingine, tukijazwa Roho Mtakatifu, mimi nitawaleta watu na hao waliokuja watawaleta wengine. Changamoto kubwa, Mungu amekutendea nini? Tunamtaja, tunasema nimekombolewa, nimekombolewa. Juzi tulikuwa tunaimba wimbo wa ukombozi, nimekombolewa. Lakini Mungu huyo amekutendea kitu gani? Tunaendelea uongo wale wale, usaliti wale wale, chuki wale wale, matengano wale wale. Hakuna nguvu yoyote. Mungu amekutendea kitu gani? Tunahitimisha kambi. Mungu amekutendea nini? Amekubadilisha nini? Ulipobatizwa, Mungu amefanya nini kwako? Ile somo la Pastor Oiso utajikuta wengi tumekuwa katika kanisa, tumekuwa katika dini na si kukua katika Kristo. Leo fikiria mtu akiambiwa, ni nani amekwambia? Ah, hamna. Siwezi kukwambia mtu wa Mungu, siwezi kukwambia. Umeniletea habari, si uniambie na huyo aliyekwambia? Unaogopa nini tena? Ah, siwezi kukwambia, wewe jua tu nimepata hizo habari, ninakwambia iwe siri yako. Mwisho tunaligawa kanisa. Ndio fulani alikuwa anasema hivyo, lakini usije ukamwambia. Sasa usije ukamwambia nini? Na ni viongozi. Anakuja anakuambia, mtu wa Mungu, nataka nikusaidie. Ehe. Na mnaomba. Alafu anakuambia, ninakushukuru kwa kuja kuniambia. Ni nani aliyekuwa akisema? Ah, mimi nimekuletea tu habari, mimi ni mjumbe tu nimeleta habari. Niambie ni nani ili tumsaidie huyo mtu wa Mungu. Hakuna. Tupo tu ndani ya kanisa. Ikiwa unahitaji kunisaidia niambie, Bwana Nashon, nimemsikia fulani anakusema. Kweli twende. Lakini tumekuwa, oh, mimi nimesikia tu habari hizo, nimeona nikuletee, basi usinitaje. Na hata akikwambia usimtaje, hakwambii yule ambaye amesema hizo habari. Yesu ametutendea kitu gani? Lakini namna tunavyosahihishana ndani ya kanisa pia. Wazee wa kanisa, vijana, kwenye mabaraza yetu, lugha tunazozungumza. Wako viongozi hawataki kusikiliza wengine wanaongea kitu gani. Nyamaza. Unatuambia kitu gani bwana? Wewe idara unaijua? Na wakati mwingine anakwambia sisi tunalijua kanisa. Tunalijua kanisa. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa kanisa. Kwa hiyo ninalijua. Tumetumia ule uzoefu. Uongozi sio kuongoza uzoefu. Hoja ya mwisho, kiongozi anatakiwa kuwa mfano katika mambo yote.
Uongozi na uwakili. Kiongozi na uwakili. Tuliangalia juzi hapa wakati huo tukianza, mkiwa mnatoa maana ya neno kiongozi. Kiongozi ni mtu anaonyesha njia na wengine wanamfuata. Viongozi wengi wanaochaguliwa leo ndani ya kanisa sio waaminifu kwa Mungu. Uaminifu katika mambo ya uwakili kwa nyanja zote ni sifuri. Zaka yenyewe tunaileta kwa Mungu sio ambayo ni kamilifu. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Hata wale tunaosema wanatoa pesa nyingi au zaka nyingi kanisani hawatoi kwa uaminifu. Hawatoi. Biblia inazungumza na mwongozo wa kanisa unazungumza ya kwamba viongozi wasiokuwa waaminifu huchochea migogoro, ndio chanzo cha migogoro kanisani. Kiongozi anayetoa zaka na sadaka kwa uaminifu hauwezi kukuta akijadiliana na watu, magoli ni makubwa, magoli ni makubwa. Huwezi kumkuta. Lakini wako viongozi ndani ya baraza la kanisa watasema goli hilo ni kubwa. Sio watoaji. Na zaidi pia tumewachia watu wengine kanisani, fulani na fulani na fulani ndio watoaji. Kanisa linakuwa la kwao, kila mchango ukija ni wenyewe, kila mchango ukija ni wenyewe. Kiongozi katika mambo ya wakili. Naomba nisome hii nukuu ya mwongozo wa kanisa toleo la 20 la mwaka 2022 ukurasa wa 98 unasema, kumekuwa na changamoto nyingi katika makanisa leo kwa sababu ya kuchagua viongozi waliokataliwa na Mungu. Tusikize vizuri. Kumekuwa na changamoto nyingi katika makanisa leo kwa sababu ya kuchagua viongozi waliokataliwa na Mungu. Mungu ametoa agizo, wasio waaminifu katika kumtolea sadaka wasichaguliwe kazi yoyote ya kanisa. Kuwapa kazi za kanisa ni kuchagua matatizo. Yaani hata ile mwambishaji wa kwaya hiyo. Maofisa wote watakuwa mfano katika suala la kurudisha zaka kwa kanisa kwa uaminifu. Yeyote atakayeshindwa kuwa mfano wa aina hiyo asichaguliwe katika kazi ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lolote linalokiuka maelekezo ya Mungu na kuwachagua viongozi waliokataliwa na Mungu kushika nyadhifa takatifu halitakuwa salama kamwe. Viongozi na uwakili. Tunajua habari ya kitabu cha Matendo, wale ndugu wawili Anania pamoja na mkewe, ambao wakileta sadaka yao kwa Mungu waliona kana kwamba ni kujipatia sifa na heshima mbele za wanadamu, lakini kwa Mungu walikuwa wanakosea. Na mimi nataka nikuulize mtu wa Mungu ulioko hapa, je, mahusiano yako na Mungu kwa habari ya matoleo yapoje? Unapopata fedha, wa kwanza ni nani? Ni gesi? Ni kifurushi? Ni chakula? Ni ada? Ama ni zaka ya Bwana na sadaka? Tumeombewa mibaraka hapa, lakini ni wachache. Mtu mmoja, nihitimishe kwa kisa hiki, alimpigia mwenzake simu akamwambia, Bwana, kama unataka mafanikio na amani ya kudumu, rudisha zaka kwa Bwana. Yaani tunajidanganya miaka yote.
Tunapiga tu mark time. Mark time. Mark time. Tuko hapo kipengele kijua. Migogoro kanisani hakuna. Makundi kanisani hakuna. Ikiwa utaweza kumtii na kumheshimu Mungu kwa zaka, si Mungu huyo atakufanya uwapende watu wengine. Kwa hiyo hata hiki ambacho Pastor Wiso alikuwa anazungumza juzi ni kwa sababu viongozi na sisi washiriki hatuko waaminifu kwa Bwana. Wengine wanasema, oh, mimi siwezi kutoa, nilitoa zaka yangu nikakuta sijui ni baada ya kuandikiwa 200,000 nimeandikiwa 20,000. Kwa hiyo toka hapo siwezi kutoa tena. Unatoa kwa wanadamu, unamtolea Mungu. Sio cha wale. Kama wanakula cha wale, laana juu yao. Oh, mimi sitoe hapo, natoa kanisa jingine. Lakini siku hizi kanisa na conference wametusogezea akaunti zinatajwa. Kwa hiyo kama unahisi hela yako inaiwa, naingiza tu moja kwa moja, naleta tu risiti kwa mwazini. Payslip yangu hii hapa. Oh, mimi hapa siwezi kutoa, mwazini walioko hapa ni wapigaji, viongozi walioko hapa ni wapigaji, kwa hiyo nitakuwa natoa kanisa jingine. Basi akamwambia, maisha yangu na Mungu ya mahusiano ya kumtolea, nimeona mibaraka mingi na miujiza mingi. Akamwambia, siku moja nilikuwa nasafirisha lori la mizigo yangu. Ikafika mahali dereva ni kama ikatokea shoti, moshi ukaanza kutoka. Dereva akashuka akampigia bosi, bosi, gari inaungua. Ni msabato, anapigiwa simu. Wewe ukishindwa kutoa zaka usiseme zaka jamani ni ngumu jamani, hauwezi kutoa, hauwezi kuwa mwaminifu. Wako watu wa Mungu ni waaminifu na mimi nikiwemo. Kwa hiyo kama wewe na nyumba yako hamtoi, sio wote, tupo sisi kina Nashon ni waaminifu. Basi akampigia simu, bosi, gari hapa inaungua na vitu vyote, na hapa hamna gari nyingine yoyote wala watu, ni polini, maeneo ya Lindi huko. Bosi akamwambia subiri, alafu wala hahitaji kupiga magoti. Unajua ukiwa na mahusiano na Mungu wala usemi jamani hebu tupige magoti. Ukiwa na mahusiano na Mungu hata kwa kukaa, hata kama umefumba macho tu umelala. Leo wengine nasema tupige magoti, jamani pigeni magoti. Na unaweza kukuta mshirika anakuambia, oh, siku hizi tunasali bila kupiga magoti, ni utaratibu gani huo? Kupiga magoti imekuwa ajenda. Akamwambia Mungu, Mungu uko wapi? Uko wapi? Gari inaungua. Akiwa tu anaendelea, simu inaingia tena. Bosi, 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 moto umezimika. Hajui umezimika vipi. Vitu viko salama na vimeokolewa vyote. Sasa tunatoa ushuhuda wa watu wengine. Ngoja nije kwenye ushuhuda wangu, maana nimesema na mimi ni mwaminifu. Na mdogo wangu tunaishi naye. Mdogo wangu wa kuzaliwa wa kiume. Alipochaguliwa akasema hii kozi hapana, siwezi kuisoma, siwezi kuisoma, akakaa nyumbani. Na mimi nikasubiri mpaka amejifunza kutambua kile alichokikataa amefanya makosa. Baadaye alipotambua akajirudi, kaka, ninaomba unisamehe, nilifanya makosa na Mungu anisamehe. Nikamwambia twende kwenye maombi. Tukaomba. Akasema niko tayari sasa kusoma na kwenda shule. Baadaye tuka apply nafasi ya chuo. Ananiambia mimi nataka kuwa daktari. Akasema sawa. Tuka apply, lakini nikamwambia subiri hadi tarehe fulani. Kwa hiyo tarehe ilipofika nikawa nimepata fedha, nikamuita pamoja na mama mchungaji, nikamwambia tunahitaji kumwomba Mungu, maana vyuo ni vingi na waombaji ni wengi na nafasi ni chache. Tukaomba na kisha tukafanya malipo, Tuka apply. Tunaliombea Mungu mjalie apate nafasi ya chuo. Mungu mjalie, maana ni wale ambao walikuwa wamechaguliwa na serikali akakataa hiyo kozi, huo msimu wa masomo ukafungwa ama muda wa masomo ukafungwa, ukaja mwingine. Tuka apply. Kwa hiyo tukatulia, tukawa tunaliombea tu asubuhi na jioni tukikutana kwenye ibada ya familia. Nikiwa chumbani nikahisi hebu niangalie tena kwenye akaunti yake kuna kitu gani. Nilipoingia kwenye akaunti yake nikakuta baada ya siku kama 4 ilikuwa imepita ya ile deadline, matokeo yametoka, hajachaguliwa. Ikaniumiza. Mungu, yani ikanikata. Usiku ule ilikuwa ni Alhamisi, tunaingia Ijumaa. Nikamwambia mke wangu kesho nitakuwa na mfungo. Unafunga kwa ajili ya nini? Nikamwambia angalia. Nikamwonyesha simu. Pia angalia, angalia, hajafaulu. Sawa. Kwa hiyo akiniuliza mdogo wangu, kaka, matokeo bado hayajatoka, sina la kumjibu. Nikakaa kimya. Ijumaa hiyo nikafunga. Ombi langu lilikuwa, hata sikumbuki kama niliomba mara 10. Sikumbuki kama niliomba mara 5. Lakini nakumbuka nilikuja kusema niombe jioni kama saa 10, saa 11 hivi. Muda wote nilikuwa nafikiria tu Mungu yupo wapi. Kwa hiyo jioni ile nikamwambia Mungu, nikapiga tu magoti nikamwambia zaka yangu huwa naitoa kwa uaminifu. Hii pesa niliyotoa ya chuo, ya kuombea chuo, hivi kama ningeitoa, si ningetoa zaka sasa ungekula, ama ningenunua chakula, maana hatudaiani. Yako mambo yanatupata, lakini hata mmoja kuomba kama Hezekia hayupo. Nikamwambia Mungu, zaka hatudaiani. Umekuwa wapi nikiomba chuo na nafasi amekoswa? Hela yangu naitaka. Ndicho nilichomwambia Mungu. Nilikuwa naambia vijana mahusiano na Mungu. Ukiwa na mahusiano na Mungu ni zaidi ya baba yako. Nilikuwa naambia, sijui kama walielewa, sijui. Narudia tena kuambia watu wa Mungu, tukiwa na mahusiano imara na Mungu, maisha haya ya kwetu tutakuwa na amani. Nikamwambia Mungu naitaka hela yangu. Jumamosi nikawa nataka kuendelea kufunga, lakini nikafa moyo, nikasema sifungi tena. Tukaja mezani mchana, sijamwambia chochote. Namwona tu anakuja anakimbia, anatoka huko, kaka, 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 nini? Angalia meseji, angalia meseji. Angalia meseji, mbia ndugu fulani umechaguliwa kujiunga na chuo cha afya.
Amina.
Hamwezi kuelewa maana mnajua story bado inaendelea, imeishia hapo. Yaani hakuwa amechaguliwa. Lakini sijui Mungu alifanyaje, sijui. Chuo ambacho tulikuwa hatuja-apply ndicho amechaguliwa na ameambiwa tarehe ya kuripoti.
Amina.
Tukiwaambia Mungu wa kwanza hamjui. Mungu wa kwanza na atakuwa wa kwanza katika mambo yote ya maisha yako. Kwa hiyo mwezi wa 9 huu tulioanza anakwenda chuo, na anakwenda chuo anajua baada tu ya hayo matokeo. Ndipo nikamkalisha chini nikaanza kumwambia ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Sasa anajua huko chuo anakokwenda ni Mungu amemchagulia, sio kaka yake. Kwa hiyo lolote litakalotokea hatamlilia Mungu, sio kaka, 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 hakuna. Bwana atubariki. Tuombe. Mungu wa mbinguni, umetuita, tusaidie kufanya kwa utukufu wa jina lako. Ninaombea vijana, uwasaidie mambo yao, changamoto zao, kawatatulie, wapatie shauku na nia ya kuwa na mahusiano imara pamoja na wewe.
Sisi viongozi, wachungaji, wazee wa makanisa na viongozi wote wa maidara na viongozi wote ndani ya kanisa lako, utusaidie kuwa mawakili wema mbele zako. Mungu, yamkini yuko mtu anasema, Mungu nisaidie na mimi, nisaidie. Msaidie mtu wa namna hiyo, watoto wake wasaidie, mume wake umsaidie, mke wake umsaidie, na mtaa wa Kwembe ukawabariki. Wanakwaya wa Kongowe Kati waliokuja kuhudumu katika kambi hili ukawabariki. Wachungaji wetu Pastor Wiso pamoja na Pastor Kivuyo, Pastor Matayo pamoja na familia zao ukawabariki. Asante Yesu. Ninajua wako watu wanatufuatilia kwa YouTube channel na wao pia ukawabariki. Tunatamani kuelezea uzoefu wa kile wametenda katika maisha yetu. Yamkini wako watu mmoja ama wawili wataokolewa. Uwasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Mungu na awabariki, mkawe na siku njema na makambi mema. Nimefikia na mimi tamati ya vipindi kwa kambi hili la mwaka 2000. Naamini muda uliosalia tutaweza kutumia kwa habari ya kumsifu Mungu kwa nyimbo, na tukingoja utaratibu wa ofisi ya mchungaji wa mtaa kutupatia maelekezo mengine. Bwana na awabariki.